Bewisa TV, live the future. Naam, karibu sana katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari, na leo ninawakaribisha tena katika maombi maalum, maombi ya malangoni. Katika tarehe hii ya 31 ya mwezi wa Januari tunashughulikia malango. Kwanza na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa nafasi hii uliotupa. Asante kwa wakati huu ambao Bwana umetuwezesha kuwa mahali hapa. Sifa na utukufu ni kwako, e Bwana wa mabwana. Umetupa neema ili Mungu tukusogelee wewe, na tena Mungu nasi tunakisogelea hicho kiti cha neema na rehema kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu, na kwa hiyo neema na rehema ulizoziachilia kwetu Bwana. Asante kwa ajili ya msamaha wako, asante kwa jinsi unavyotupenda, na asante kwa ajili ya mwezi wa pili tunaotazamia. Asante kwa ajili ya mwezi wa pili ndani ya mwaka huu ambao Bwana tunaamini tutazaa mara mbili ya vile tunavyowaza na zaidi ya tunavyofikiri Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu, na sifa na utukufu ni kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha sana katika Bewisa TV. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, na huku ndiko kuburudika. Na leo katika somo letu tunataka kuingia katika somo letu tutajadili juu ya malango, lakini pia tutaingia kwenye maombi kuombea lango la mwezi wa pili, kuombea lango la mwezi wa pili. Na tunapozungumza juu ya malango, nazungumza juu ya malango ya wakati, malango ya wakati. Na tunapoona kwamba kuna tarehe inabadilika, hapo kuna mlango kati ya tarehe iliyopita ama inayopita, lakini pia na tarehe mpya, na huo unaokuja ni wakati mpya. Na tunapoona ya kwamba kuna badiliko la wakati ndani yetu, na wakati si tu badiliko la kalenda, si tu badiliko la tarehe, bali badiliko lolote la maisha ya mtu limebadilika ndani ya wakati. Kwa hiyo maisha ya mtu yamefungwa ndani ya muda, ndani ya wakati. Na huwa tunapozungumza juu ya malango ya muda, tunazungumza juu ya maisha ya mtu. Na hebu tutazame kwa nini tufanye maombi ya malangoni siku kama ya leo, mwisho wa mwezi. Kitu cha kufahamu ni kwamba mwisho wa muda ama mwisho wa jambo ni lango la jambo linalofuata. Kwa mfano, mwezi wa 12 ni lango la mwaka unaofuata. Na kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kushughulikia malango mwezi wa 12 na sio Januari. Januari kuna kitu kingine cha kuomba, lakini kama unataka kushughulikia malango ya mwaka sawasawa ni mwezi wa 12. Ungeweza kujitafakarisha na kujiuliza kwa nini kafara za damu na pengine kwa njia ya ajali nyingi huwa zinatokea mwezi wa 12 kuliko Januari. Ni kwa sababu wana wa giza wanatambua jambo hili, wakitambua ya kwamba malango ya mwaka yapo Disemba, mwisho wa mwaka. Kadhalika lango la siku lipo jioni ya siku iliyopita. Kwa maana kama leo jioni ni lango la kesho, siku inayofuata. Lakini pia mwisho wa jambo fulani ni lango la jambo linalofuata. Unapoingia kwenye ule muda ambao uliutazamia, kwa mfano kama ni mwaka, Januari ni limbuko, ni mzao wa kwanza. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuomba kwenye hicho kipindi. Labda ni kazi ushapata kabisa na umeanza kufanya kazi, ule mwezi wa kwanza ni limbuko, ni mzao wa kwanza. Kwa hiyo huwezi kuombea malango ya kazi ukiwa umeipata, ila unaombea malango ya kazi ukiwa hujaipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mujibu huo, ya hayo ni majibu ya Biblia kabisa. Naogopa kufungua maandiko kwa sababu ni mengi sana ambayo tungeweza kujadili, lakini yako machache hapa. Mfano mmojawapo ni kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza mstari wa 5. Tujaribu kuangalia mstari wa 5, yuko mstari kadhaa inayofanana na kile ninachokitafuta. Anasema Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Nini nataka nikutafakarishe? Kwa nini hasemi ikawa asubuhi ikawa jioni, ila anasema ikawa jioni ikawa asubuhi?
Kwa sababu siku kibiblia inaanza jioni, inaanza kwenye lango pale jioni. Lakini pia ukiangalia mwisho wa maisha ya Yesu kutoka katika nyumba ya baba yake, baba wa kimwili wa mzee Yusufu, pale mwishoni mwa yale maisha ndipo ambapo anaingia katika mfungo wa siku 40. Kwa nini anafunga? Maana yake anafanya maombi malangoni. Anafanya maombi malangoni. Na ukiangalia anapomaliza kile kipindi cha mfungo, ndipo anapoanza kufanya kazi. Hakusubiri aanze kufanya kazi ya Injili ile ya miaka 3 ndipo afanye mfungo, ila alifanya mfungo pale mwisho wa maisha ya kukaa kwa mzee Yusufu. Sasa pale tunajifunza kitu kwamba mwisho wa jambo ni lango la lile jambo linalofuata. Lakini pia Yesu ni sadaka ya malangoni inayotolewa kwenye mwisho wa kipindi kinachoitwa Agano la Kale. Kwa hiyo maisha na huduma ya Yesu ni huduma malangoni, ni huduma malangoni, na Yesu ni sadaka ya kwenye malango. Unaweza ukapata mfano wa sadaka za malangoni unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, unapoona Mungu anawaambia wana wa Israeli wapake damu kwenye miimo na vizingiti ya milango yao. Na kwa hiyo inatufundisha kwamba kwenye malango ni mahali tunapoachilia sadaka, lakini katika kipindi kama hiki tunaachilia na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo Yesu damu yake ilimwagika malangoni. Alijitoa kuwa sadaka kabla ya Agano Jipya. Hakusubiri Agano Jipya lije ndio ajitoe sadaka, ila alijitoa sadaka ili awe, alijitoa sadaka kwenye malango, ndipo likaja Agano Jipya. Kwa baada ya Agano Jipya kuja, unaona pale mwanzoni mwa Agano Jipya kuna kitu kingine anachokifanya ni kuachilia Roho Mtakatifu, kuachilia ama kumruhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwanzo, kwa mfano kama kesho ni tarehe 1 ama na leo ni tarehe 31, leo tunashughulikia malango, lakini kesho unaombea ama unaomba juu ya nguvu na mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alipomaliza kazi ya msalaba aliachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Inatufundisha pale mwanzo wa Agano Jipya kabisa, Roho Mtakatifu alimiminwa ili aweze awawezeshe hawa watu wa Mungu ambao tayari kuna sadaka na kuna mambo na toba na msamaha vilishafanyika malangoni, ili kuwapa nyakati mpya za Agano Jipya zitakazokuwa za furaha. Kwa hiyo wanachotakiwa kukiomba ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa leo tunataka tufanye maombi ya malangoni kwa dakika kadhaa hapa, kwa dakika kadhaa hapa. Na kwa utangulizi huu, ni imani yangu kwamba umefahamu dhana ya lango la muda na kwamba mwisho wa muda ndio mwanzo wa ama ndo lango la muda unaofuata. Jambo la pili, ni maombi ya aina gani unaopaswa kuyaomba malangoni? Ni maombi ya aina gani ama ni vitu gani unatakiwa kuvishughulikia unapoingia kwenye malango, unapoingia kwenye malango ama unapokuwa kwenye malango ama unapokuwa kwenye mwisho wa jambo ukitazamia siku za usoni. Kwa mfano, mwisho wa jambo ni nini? Siku moja kabla ya birthday au siku ya birthday. Siku moja kabla ya birthday ni lango la umri unaofuata. Unapoahidiwa kwamba mwezi ujao utaanza kazi, mwezi huu ni lango la kazi yako, kwa sababu lango ina kazi utaifanya kwa muda mrefu. Mwezi huu ni lango la kazi yako. Bwana harusi, bibi harusi, badala ya kumwomba Mungu akuinulie watu wa kukutolea michango ili ufanikishe harusi yako, kipindi cha michango ni muda wa kuomba juu ya lango la ndoa yako, kwa sababu ndio mwisho wa ubachela na unaelekea kwenye kipindi kipya, maisha mapya, badiliko la nyakati kwenye maisha yako linaloitwa mwanandoa ama maisha ya ndoa. Sasa kwenye kipindi kama hicho sasa ambacho tunajiandaa na jambo fulani lililoko mbele yetu, ambalo hicho kipindi ndicho tunachokiita muda ama lango la muda, tuna maombi ya aina tatu hapa. Nataka leo, yako mengi, lakini leo nataka nikufundishe maombi ya aina tatu na tutayaomba hapa, na nina imani yangu ni kwamba utavushwa, Mungu atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza kabisa, kitu gani cha kufanya malangoni? Ni kuachilia shukrani. Ni kuachilia shukrani. Ni kuachilia shukrani. Unapokuwa malangoni ni kumshukuru Mungu. Unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya uweza na uaminifu wake kwako kwa kipindi hichi ambacho unakimaliza. Kwa hiyo kama sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa uweza na uaminifu wake kwa ajili ya Januari. Biblia katika Zaburi ya 100 mstari wa 4, neno la Mungu linasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Oh, tuangalie mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ngoja tupate mtiririko mzuri. Anasema mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4 ambao hasa ndio kiini chetu. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo kitu ambacho tunapaswa kukifanya tunapokuwa kwenye haya malango ya mwezi wa pili ni kuingia kwa shukrani. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Januari. Tuna mambo mengi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kipindi hiki tulichokuwa nacho. Tumeweza kufanya mambo mengi, mfano kulipa karo za shule. Tumeweza kupita kwenye kipindi hiki ambacho yamkini kwako kilikuwa kigumu, ulikuwa unadaiwa kodi, hukujua kama utatoboa, na hiyo simu yako imepona. Sasa hivi unaangalia Bewisa TV, yamkini ungeiuza la. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu, kumwambia asante kwa ajili ya kipindi kilichopita, na sasa ninakwenda kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo Biblia inasema ingieni malangoni mwake. Kwa nini anasema malangoni mwake? Muda ni wa Mungu, muda ni wa Mungu. Na tunapoingia mwezi wa pili ni wa Mungu, ni Mungu ndiye anayetoa. Tunapomaliza mwezi wa kwanza ni Mungu aliyewezesha. Kwa hiyo tunamwambia asante, asante. Tunaachilia shukrani. Na nini kinachotokea unapoachilia shukrani malangoni? Ni kwamba vile vizuizi ambavyo vilijiandaa kwa ajili ya kipindi kinachokuja, kwa sasa tuseme mwezi wa pili, mwezi unaofuata, vile vizuizi vilivyokusudia kukuzuia mwezi wa pili vinaondoka, vinaondoka. Unasema Benson, unafahamuje? Nafahamu kwa kutazama jinsi ambavyo Yoshua alivyokuwa kwenye lango la Kanaani, wakaachilia tarumbeta, wakapiga pembe za kondoo, wakapuliza pembe za kondoo, wakazunguka mara saba, kwa siku saba wakazunguka mara moja moja. Kitu gani kiwa kinafanyika? Sifa zilikuwa zinaachiliwa, sifa. Walikuwa wakiingia kwenye ule mji, maana ndo wanaingia Kanaani kwa nguvu ya tarumbeta na sifa. Na siku ya saba mara saba wakafanya sifa kwa ukamilifu, tafsiri nyingine. Kwa hiyo unapofanya sifa, kitu gani kinatokea? Vizuizi vinaondoka. Kwa hiyo walipopuliza zile pembe, walipofanya zile shangwe, walipoimba zile nyimbo kwa nguvu kuu, maana yake ni wanafanya sifa, wanafanya shukrani kwa Mungu. Kuta za Yeriko, kuta za mji zilibomoka. Kwa hiyo unapokwenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu uliopita, unaachilia shukrani pia kwa ajili ya mwezi unaofuata. Maana yake unavunja-vunja vizuizi ambavyo vimejiandaa ili kukuzuia kwenye kipindi kijacho. Unapoachilia shukrani kabla ya kuanza kazi, unavunja-vunja vizuizi vinavyojaribu kusimama ama vitakavyojaribu kusimama kwenye kazi yako. Unapofanya maombi ya shukrani na sifa kwa Mungu kwenye malango, kwa mfano wewe ni bibi harusi, bwana harusi mtarajiwa, maana yake unavunja-vunja vikwazo na viambaza vya kati ambavyo vimekusudia kusimama kwenye ndoa yako siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anakaa katika sifa. Tunapomshukuru, maana yake shukrani zinaambatana na sifa. Anakaa katika sifa, anajihudhurisha. Sasa kama Mungu pia atajihudhurisha mahali penye sifa na shukrani, maanake na miungu mingine haiwezi kukaa hapo. Kwa hiyo automatically miungu inayosimama malangoni automatically itaondoka, haiwezi kukaa mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna sifa, kuna Mungu anayesifiwa, na Mungu aliye hai akisifiwa, maanake na yeye anashuka, anaketi na wale wanaosifu, anaketi kwenye malango, anajihudhurisha kwenye malango. Kwa hiyo Ile miungu mingine midogo midogo ambayo ilingeweza kukuzuia malangoni inapigwa, inapigwa, inaachilia, inasarenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo gani la pili? Kwa hiyo tunapofanya maombi, kumbuka kushukuru, kumbuka shukrani, kumbuka shukrani. Na shukrani nyingine zinaambatana na sadaka, nyingine zinaambatana na sadaka. Unaweza ukatoa sadaka zako pia mahali popote unapopata amani, ambapo Mungu anakusukuma pia kutoa sadaka, aidha hapa Bewisa TV, lakini pia kanisa lako unalosali na kule ambapo Roho Mtakatifu atakuelekeza. Jambo la pili la kuomba unapokuwa kwenye malango, jambo la pili unaloomba ni toba. Jambo la pili, toba. Jambo la pili, toba. Jambo la pili, toba. Katika neno la Mungu, katika neno la Mungu, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Maana yake ni nini? Hawa watu wanatakiwa kutubu, na hawa watu wanatakiwa kubadilisha jinsi wanavyofikiri na mitazamo yao juu ya Mungu, wageuke wamwelekee Mungu. Ndipo zitakapokuja nyakati. Neno zitakapokuja nyakati za kuburudishwa, maana yake ni badiliko. Na tunapozungumza juu ya lango la muda, maana yake tunazungumza maandalizi ya badiliko. Unaweza ukaingia kwenye mwezi wa pili kwa kuhesabu namba, lakini automatically kwenye ulimwengu wa roho ukawa uko mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ndio utajikuta uko mwezi wa pili, lakini fikra zako ni kama za mwezi wa kwanza, mawazo yako ni yale yale ya mwezi wa kwanza. Hauna kitu unachosikia kinachochea ndani ama nguvu za Mungu zenye kubadilisha moyo wako. Unaweza ona kwamba zimebadilisha nafsi yako kwa sababu ya kuingia mwezi wa pili. Kitu gani nataka nikuoneshe? Wana wa Israeli waliambiwa waende Kanaani na malaika atakuwa pamoja nao, na watampiga Mhiti, watampiga na Mhivi, watampiga na Myebusi, watampiga na kabila lile na lile, lakini Mungu anasema mimi sitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo wakaamua kutubu, ndipo Mungu akasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitakupa raha. Namwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 unapata habari hizo. Kwa hiyo ni nini ninachotaka kukuambia? Unaweza ukaenda Kanaani, unaweza ukapata hela kama kawaida, si kazi ipo. Unaweza ukapata chochote unachokitarajia ndani ya mwezi wa pili, lakini kama hakuna uwepo wa Mungu ndani ya huo mwezi, basi hazipo nyakati za kuburudishwa, haziwezi kuwako nyakati za kuburudishwa, kwa sababu kwa kuwako kwake Bwana ndio maana nyakati za kuburudishwa zipo. Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zile dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa nini Bwana yupo? Kwa sababu ama kwa nini Bwana yupo? Ile neno kwa kuwako kwake maanake ni presence. Mungu anajireveal, anajifunua, ufunuo wa Mungu, anajithibitisha. Kwa nini amejithibitisha? Kwa sababu amepewa nafasi. Kivipi? Kwa njia ya toba. Toba inampa Mungu nafasi, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo mahali panapokuwa patakatifu, naye anahudhuria. Kwa hiyo moyo wako unapotubu ukawa msafi, Mungu anahudhuria. Kwa akihudhuria, anamiliki pamoja na wewe. Kwa hiyo unapata kazi na nyakati za kuburudishwa, unapata fedha na nyakati za kuburudishwa, unapata afya na nyakati za kuburudishwa. Nyakati zinavyobadilika kutoka Januari kwenda Februari, kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, zinatakiwa zije na package ya kimungu ndani mwake. Sasa ili package ya kimungu ije ndani mwake, lazima uwe mtu wa toba, vinginevyo utahesabu kalenda, lakini upo mwaka wa 90. Fikra zako za mwaka wa 90, kuna mambo utataka kubadilisha uendane na huo muda, lakini haiwezekani. Fikra zako zimefungwa. Kwa nini? Kwa sababu umekwama mwaka fulani. Unaweza kujiuliza neno hili ambalo Mungu anasema katika Yoeli, nitawarudishieni miaka. Hiyo miaka ambayo Mungu anaahidi kurudisha ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Maana yake yamkini ilikwama mahali. Watu wakahesabu kalenda tu, wanahesabu kalenda, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamekwama, miaka imestopu. Ni mpaka Mungu Aone unyenyekevu wetu, tutubu, atuhurumie, aturudishie nyakati, aturudishie miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Uongozi wa Roho Mtakatifu. Jambo la muhimu unapokuwa kwenye malango ni pamoja na kumwomba Mungu akupe mwongozo wake. Mungu ajifunue kwako, akuongoze kwa njia ya Roho Mtakatifu wake. Katika Zaburi ya 37 mstari wa 5, neno la Mungu lasema, umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Kitu gani anasema? Umkabidhi, maanake kwa njia ya maombi unamwambia Mungu, nimekukabidhi njia zangu, nimekukabidhi matendo yangu, nimekukabidhi mwezi wangu wa pili. Kwa hiyo kama kusema nimekukabidhi, maanake unaomba uongozi. Roho Mtakatifu ndiye atakaye control, atakaye take over, atakaye take the control, ndiye atakaye tawala, ndiye atakayeendesha kwenye huo mwezi wa pili. Hutaenda kwa akili zako. Kwa hiyo unapoomba uongozi wa Roho Mtakatifu, maanake umemkabidhi Mungu njia zako katika mwezi huo wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kumwambia Mungu, nimekukabidhi njia zangu, nimekukabidhi mambo yangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye atafanya. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye mwezi wa pili. Kuna matazamio tulionayo juu ya mwezi wa pili. Kuna matarajio tulionayo mwezi wa pili. Kuna majukumu tulionayo mwezi wa pili, na mengine ni magumu, tunajiuliza tutafanyaje. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu na kule kutiwa nguvu, hawezi kuendelea. Yesu akiwa malangoni bustanini Getsemane, pamoja na yote aliyoomba, aliomba nguvu kutoka mbinguni. Biblia inasema nguvu za Mungu zilimshukia na mavazi yake yakang'aa sana, na jasho kama matone ya damu vikamtiririka. Pale alitiwa nguvu na Mungu mwenyewe. Alitiwa nguvu wapi? Baada ya Agano Jipya au kabla? Kabla, kumbuka, kabla hajafa, kabla hajafufuka, bado ni Agano la Kale. Kwa hiyo alikuwa kwenye malango ya Agano Jipya. Kwa hiyo anapoomba maombi yale na anapotiwa nguvu, anatiwa nguvu malangoni, na ndio maana anapata ujasiri wa kuyaendea malango, malango ya mauti, malango ya kuachilia rehema, malango ya kuokoa ulimwengu. Na akiisha maliza ile kazi, ulimwengu unabadilika. Ulimwengu unabadilika kabisa, unakuwa kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na maombi yale, lakini upo uongozi wa Roho Mtakatifu ambao ulihusika kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hebu tuangalie Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, umkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviwezi kuthibitika, maana yake haviwezi kutokea. Revelation haiwezi kutokea, ufunuo hauwezi kutokea, uthibitisho hauwezi kutokea, matarajio hayawezi kutimia kama hatujamkabidhi Bwana njia zetu. Kwenye malango tunamkabidhi Yesu. Akiwa kwenye malango, anaomba kwenye malango kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Anaomba kitu gani? Anaomba kikombe hiki kimniepuke. Anagundua amekosea, anasema lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako. Kwa hiyo alikuwa anamwambia Mungu kwa lugha nyingine, ninakukabidhi kazi hii ya msalaba. Mimi kama mimi naona siwezi, naona inaniwia ngumu, naona mwili unaogopa, mwili udhaifu, ingawa roho i radhi. Kuna mambo ambayo moyo wako uko tayari kuyafanya, lakini mwili na fikra zako havijakubali. Unatakiwa kumwomba Mungu. Yesu akaomba nguvu, Yesu akaomba nguvu, Yesu akatafuta nguvu nyingine. Yesu akaomba mapenzi ya Mungu yapate kutimizwa, maana alikabidhi Mungu kazi yake ya msalaba. Mungu akamtia nguvu na ule wokovu ukathibitika, ukathibitika. Unahitaji kumkabidhi Bwana kazi zako ukiwa malangoni, ukiwa malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa neno hili limekubariki na unataka kutoa sadaka zako malangoni, tafadhali tuma sadaka. Kuna namba za simu zipo katika maelezo ya video hii, tafadhali sana. Lakini kabla hatujahitimisha, tuingie kwenye maombi tukifuatisha vipengele. Ombi la kwanza, shukrani. Ombi la pili, toba.
Ombi la tatu, tunaomba Mungu atuongoze kwenye mwezi wa pili unaofuata. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako mkuu ambao Bwana umeuachilia ndani yetu. Sifa zote na heshima zote na mamlaka na enzi na utukufu ni kwako, e Mungu wa miungu na Bwana mabwana unayestahili, wala hakuna mwingine zaidi yako. Ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako na mamlaka yako makuu. Asante kwa ajili ya baraka zinazotoka kwako. Asante kwa ajili ya watu wako na watazamaji ambao Mungu wameketi kwenye simu zao, smart TV zao, vifaa vyao kama kompyuta mpakato, kompyuta za mezani na vifaa vingine vyote. E Bwana, ninakushukuru kwa ajili yao kwa kuwa umewapa muda na nafasi na unyenyekevu, lakini pia sadaka yao ya kutoa gharama za bando za data, ili Mungu aweze kufikia ujumbe huu ambao Mungu umekusudia. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Na sasa ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa kwanza, mwezi ambao Bwana rehema kwetu sisi ni mwezi wa kupanda. Ingawa tumepanda kwa kilio na machozi, ingawa tumeupanda kwa jasho kubwa, lakini Bwana tunatazamia mavuno kwa kelele za shangwe, tunatazamia mavuno kwa kelele za furaha, kwa maana ndivyo linavyosema neno lako. Ingawa mtu anaweza kwenda huku akilia, lakini atakaporudi atarudi akiwa na miganda mikononi mwake na kwa furaha katika moyo wake. Tumepanda ndani ya mwezi wa kwanza, tumelipa ada, wengine wamelipa kodi, wengine wamelipa malipo mbalimbali, wengine mwezi tu umekuwa mgumu kwao, wengine hawakuwa hata wanaelewa nini wafanye. Tayari Januari ilikuwa imeshaanza. E Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, ninakusifu kwa ajili ya baraka zako. Pamoja na kwamba Mungu ilikuwa si rahisi sana e Bwana kwa baadhi ya wenzetu, lakini pia Bwana wa rehema, tunakushukuru, tunasema asante. Nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza, mwezi wa baraka, mwezi wa ushindi, mwezi wa uweza wako, mwezi wa baraka, mwezi ambao tunatazamia mazao ya shangwe na furaha. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako mkuu. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka zako za ajabu na za pekee. Uaminifu wako ni wa vizazi na vizazi, na pendo lako ni la siku zote. E Bwana, asante kwa ajili ya nyakati hizi ulizoziamuru ziitwazo Januari, na nyakati hizi ziitwazo 2023, na nyakati hizi ziitwazo Februari tunazoziendea. E Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya miezi hii. E Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya siku 31 za mwaka huu. Tunatazamia siku nyingine 28 za mwezi wa pili, pamoja na mwezi wa tatu, mwezi wa nne na miezi mingine na miaka mingine pia ambayo Bwana tunaitumaini mbele zako. Asante kwa uweza wako, asante kwa uaminifu wako. Ninaachilia shukrani zangu malangoni na shukrani za mtazamaji wangu malangoni. Ninakushukuru kwa uweza wako Bwana. Ninaliadhimisha jina lako, mfalme wa amani na Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya uweza wako mkuu na uaminifu wako ulio hodari. Ninaliadhimisha jina lako mfalme. Na sasa Baba wa rehema, ninaachilia sifa kwenye malango, sifa kwenye malango, sifa kwenye malango. Hivyo vizuizi vya mwezi wa pili viachilie. Kwa nini? Kwa sababu kuna sifa kwenye lango, kuna sifa kwenye lango mwezi wa pili, kwenye lango la mwezi wa pili. Naachilia sifa kwenye lango la mwezi wa pili, naachilia sifa. Hiyo miungu iache, hizo kuta zibomoke, hiyo miungu ikimbie, hizo kuta zibomoke, tupate kupita kwa wepesi ndani ya mwezi wa pili, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninayabariki malango ya mwezi wa pili, ninayabariki malango ya mwezi wa Februari. Ninaachilia sifa malangoni, ninaachilia sifa malangoni, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Ninaomba toba, ninaomba rehema e Bwana kwenye haya malango e Bwana. Yamkini tumekukosea Iliyopita. Yamkini tumekukosea mwezi huu wa kwanza, tumekukosea na kwenda kinyume na wewe Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako mfalme wa amani. Tumeulaumu mwezi wa kwanza, tumelaani mwezi wa kwanza, tumelaumu mwaka huu, tumelaumu mwezi wa pili, tumelaumu miaka yetu Bwana, tumelaumu kwa vinywa vyetu Yehova, tumelaumu kwa nyakati zetu Bwana wa mabwana, tumelaumu siku za kuzaliwa kwetu, tumelaumu mabaya yalipotupata, tumelaumu kodi zilipokuja, tumelaumu watoto walipoenda shule. Mungu tuhurumie, tumekufanyia uovu, tumekosa mbele zako. Naomba utuhurumie mfalme, naomba ututakase e Bwana mabwana, utuhurumie Bwana, usihesabu hatia zetu, usihesabu mabaya yetu tuliyoyafanya Januari, tuliyoyafanya Januari. Badili nyakati zetu Bwana, maana tunakurejelea we Bwana. Tunaomba Mungu ubadili, ziwe nyakati za kuburudishwa, ziwe nyakati za kuinuliwa, ziwe nyakati za kuburudishwa, ziwe nyakati za kuinuliwa, kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Mungu, uso wako uende pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu tunakukabidhi wewe njia zetu zote, njia zetu za mwezi wa pili, kazi zetu za mwezi wa pili, kazi zetu za mwezi wa pili. Enda pamoja nasi Bwana, ujifunue kwetu mfalme wa amani, ujifunue kwenye ajira zetu, ujifunue kwenye kazi zetu, ujifunue kwenye biashara zetu, ujifunue kwenye huduma zetu, ujifunue kwenye kazi zetu za kila namna. Mungu, ukasimame ukatutetee Bwana, ukatupiganie, wala usituache peke yetu e Bwana wa mabwana, bali nuru yako Bwana wa rehema ikainuke Bwana, ikatuangaze e mfalme wa amani, tukauone utukufu wako Bwana. Enda pamoja na sisi Bwana, usitazame mabaya yetu mfalme wa amani, bali utuongoze, maana tunahitaji uaminifu utokao kwako, tunahitaji dira itokayo kwako, tunahitaji mwanga utokao kwako. Ukatuondolee giza e Bwana, ukatuondolee mabaya e Bwana, tukauone mkono wako Yehova Bwana wa mabwana, tukazione baraka zako Mungu unaishi, Mungu unayetawala. Waongoze wanaotafuta kazi, waongoze wanaoendelea na kazi, waongoze wafanyabiashara. Tunakukabidhi wewe njia zetu zote. Roho Mtakatifu tuongoze, ututangulie, ututie nguvu, utupe uwezo, utufungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo asante Bwana kwa ajili ya dhabihu na sadaka za watoto wako wanazokwenda kukutolea pamoja Bwana wa rehema, na sadaka za kushare Mungu wa rehema, na sadaka za kusubscribe Mungu wapokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo hai, ukazitume zikalete matunda mbele za uso wako kwa utukufu wako, jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana sana sana. Nimekuombea hata zaidi ya hapa, ninaendelea kukuombea. Mungu aendelee kukupigania, endelea pia kuomba. Mungu atakuonekania, wala hakuna ambalo litashindikana kwako. Nakutakia mwezi wa baraka, mwezi wa amani, ukaone kuvuka, ukaone kufanikiwa, ukaone nuru katika njia zako zote. Mungu akubariki sana. Tafadhali like video hii, comments hapo nipate maoni yako, subscribe ikiwa hujafanya hivyo, na tafadhali share kwa wengine. Napatikana pia katika Instagram @Bewisa, @Bewisa. Tafadhali follow kule, alafu tuendelee kuhudumiana siku kwa siku. Mungu akubariki sana na kutakia amani ya Kristo. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Haleluya.